Mama, asili yako ni wapi? Wewe ni mtu wa wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Yes.
Moshi.
Yes.
Moshi.
Marangu.
Marangu.
Yeah.
Mm?
Ndio.
Kilimanjaro.
Ndio.
Moshi. Marangu.
Ndio.
Kilimanjaro. Moshi. Marangu.
Yes.
Aha, naweza nikaingia sasa Kilimanjaro.
Ingia Kilimanjaro nabii.
Sema bila kubarikiwa.
Amen.
Nimesema sikuoni katika ulimwengu wa kiroho. Maana malaika wa unabii ananifikisha njia panda ya Himo.
Ndio tunapoishi sasa hivi.
Ndio matuishi sasa hivi. Sema bila kubarikiwa. Hivi naweza nikatabiri kidogo kama ninavyoiona?
Professor.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Naingia sasa katika maisha yako. Ah? Na ninamuona sasa mwana, asante Mungu umeshanifungua macho.
Amen.
Watu wanaroga, watu wanaroga, watu wanaroga. Watu wanaroga.
Fire.
Watu wanaroga.
Fire.
Watu wanaroga.
Fire.
Yule malaika mkuu mbinguni anaitwa nani?
Mikaeli.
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 Yes.
Babako anaitwa nani?
Mikaeli.
Nimeingia kwenye familia ya Mikaeli. Nimeingia kwenye familia ya Mikaeli.
Professor.
Namkuta mwanamke amechukua, amebeba kapu na ameenda kwenye mti, na huu mti una matunda mazuri manne yanang'aa, na namuona anachuma tunda la kwanza anaweka kwenye kapu, tunda la pili anaweka kwenye kapu, tunda la tatu anaweka kwenye kapu, tunda la nne anaweka kwenye kapu.
Yes.
Alafu hili kapu analiweka kwenye kwapa, na namuona akiondoka mbio akienda kwenye mto, na anafika anaanza kutoa tunda la kwanza, anarusha kwenye mto, anasema Eugene atafanikiwa. Eugene ni nani?
Kakangu wa kwanza, kakangu wa
Ni nani? Kuna watu anaroga. Naweza nikatabiri kama navyoiona.
Tabiri, nabii.
Naona anachukua tunda la pili, anarusha ndani ya mto, anasema pastori atafanikiwa.
Yes.
Oh, kuna mtu mmoja ananiroga. Naweza nikatabiri kama navyoiona.
Tabiri, nabii.
Naitwa the sniper wa flash ya radi.
Yes, sir.
Baba amenipaka mafuta.
Yes.
Baba amefungua macho yangu.
Yes.
Sasa namuona anayemtabiria.
Yes.
Anaitwa Benedicta.
Yes.
Unaitwa Benedicta.
Yes.
Namuona unarusha kwenye mto na anachukua tunda moja, anazunguka, anasema Juvena hatafanikiwa. Juvena nani? Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga. Naweza nikatabiri, naweza nikatabiri. Watoto wa baba, watoto wenu, watoto wa familia yako wamedumbukizwa kwenye mto. Ndio maana ramani hazionekani katika ulimwengu wa kiroho. Nasikia akisema Benedicta hatakaa olewe, Benedicta hatakaa afanikiwe. Una mume?
Hapana.
Hauna mume? Hauna mume?
Sina hata.
Kila mwanaume anayekuja anakimbia anaondoka. Baba ameniambia leo utaingia kwenye ndoa katika jina la Yesu.
Amen.
Mwaminifu mtoshelevu, mkono wake si mfupi, anafanya kwa ukubwa.
There is no any sign of achievement in your family.
Yes.
Huh?
Yes, sir.
There's no achievement at all.
Yes, sir.
This woman, this woman went to the river.
Yes.
The woman said that you guys will never succeed. She said that you guys will never succeed in your family. That were here in town, hapa mjini. Unapambana. Unapambana, lakini vitu havitokei.
Kweli.
Unapambana. Ni nyota ambayo naiona inaelea juu ya maji. Leo nitaenda na wewe kwenye mto Marangu.
Amen.
Najiona niko mto Marangu.
Yes.
Nitaenda kutoa nyota yako na nyota ya ndugu zako.
Amen.
Nitaenda kutoa nyota yako na nyota ya ndugu zako.
Amen.
Nitatoa nyota ya pastori.
Amen.
Nitatoa nyota ya Juvena. Nitatoa watu wananiroga.
Hayo.
Hivi naweza nikatabiri.
Professor.
Ndoa yako imezikwa pale kwenye mto. Your marriage has been buried in the river. The river.
Nisaidie nabii.
You are a very intelligent person but rejected. Ni mtu mwenye akili sana lakini wa kukataliwa.
Oh, yes.
Na saa zingine unafika unajiuliza, what is going on in my life?
Ni kweli.
What is going on in my life? Hizi kompyuta naziona za nini?
Nafanya kazi control room.
Ya kwenye kompyuta.
Yes,
Naona kompyuta ziko nyingi. Na kuna mtu mmoja ananiroga.
Tabiri nabii.
Your name Joshua Makondeko.
Tabiri nabii.
The sniper wa Ladi.
Tabiri nabii. Tabiri nabii.
Nabii wa makombora.
Tabiri nabii.
Unaweza ukatabiri sasa.
Tabiri nabii.
Tuko tayari.
Profesa.
Hey! Kuna watu wananizuia, unajua.
Profesa.
Una control vitu kwenye kompyuta.
Ndio.
Una control nini?
Magari.
Magari.
Yes.
Magari aina gani?
Alphard. Alphard na Prado.
Unazicontrol kivipi?
Kwenye system. Niko na flash za screen na computer na control.
Hizo flat naziona.
Mungu anatenda kwa ukubwa.
Ndio.
Uliwahi kuchumbiwa ukaachika?
Ni kweli. Nimeishi miaka 6.
Umeishi kwenye ndoa miaka 6.
Ni kweli.
Na yule jamaa akakuacha.
Ndio.
Ulizaa naye mtoto?
Ndio. Ndio.
Na amekuacha.
Ndio.
Na unataka kuoe?
Hapana.
Unamtaka mwingine?
Nataka mwingine.
Nikuletee?
Ndio baba.
Leo.
Nipo tayari.
Leo.
Nipo tayari.
Leo.
Nipo tayari.
Yuko tayari nabii.
Nabii wa Mungu unaweza ukatabiri sasa, yuko tayari. Profesa.
Nyonge sana kuwa shujaa kwa Mungu.
Inawezekana.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Most of the time, mara nyingi wewe ni mwanamke mwenye ethics za material. Kuna mwanamke material.
Yes.
Sawa eh? Yes. But whenever you try to pour your heart to anybody, any man, they must hurt your heart.
It's true.
Is it?
Yes, sir.
Unavyoachia moyo wako, wanakuja wanauvunja na kuharibu moyo wako.
Ni kweli.
Baba ananiambia leo historia yako inabadilika.
Amen.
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 Leo historia hivi naweza nikaongea na ndani ya nyumba.
Ongea nasi nabii.
Naweza nikaongea naye ndani ya nyumba.
Ongea nasi nabii.
Naweza nikaongea kama navyosikia ndani ya nyumba.
Ongea kama unavyosikia nabii.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
God is going to change your history.
Amen.
And God is going to make you to be great again.
Amen.
Who is John?
John, the late my father-in-law.
He was your father-in-law.
Yes, is now is late.
Huh?
Was dying.
Oh, he died.
Yes.
He is no longer living.
Yes.
Were you guys going together? Mlikuwa mnapendana?
Yes. Yeye na mwanae walikuwa waelewani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naelewana na babake.
Ambaye ni John.
Yes.
Huh?
Ndio.
Basi Mungu anakupa mwanaume anaitwa John.
Amen.
Elewa vizuri eh?
Amen.
Kwa sababu mimi nimemwona John yuko pembeni mwako na kumbe ni baba mkwe. Sasa Mungu anakupa mwanaume unaelewana naye kama baba mkwe.
Amen.
Na huyu mtoto wake ulikuwa uelewani naye.
Yeye ndo alielewana mtoto wake.
Na yeye alikuwa haelewani na Na baba yake.
baba yake. Ndio.
Kwa ajili yako.
No, nilikuta wamesha separate.
Ulikuta wamesha separate. Lakini baba alikuwa anakupenda kama mkwe.
Niliwaunganisha, nilikuwa najaribu kuwaunganisha kwa akanipenda.
Ila wewe baba alikuwa anakupenda.
Ndio.
Na amekufa.
Ndio.
Utaolewa na mwanaume anaitwa John.
Oh yes.
Sawa eh?
Ndio.
Na mwezi wa huu mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza namba 7 mpaka mwezi wa 7 naona tunasherehekea harusi yako hapo unajua.
Amen.
Watu wataki sasa. Unajua watu wataki sasa. Nimesema mpaka mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7 nabii.
Mwezi wa 7. Nataka mimi ndio nitakuwa high table.
Amen.
Kwa sababu nimejiona niko hapa high table.
Amen.
Na huyu mwanaume anakuja mwezi wa 3.
Amen.
Na Mungu anaponiambia mwezi wa 3 kuna historia ya kihistoria kwenye maisha yako mwezi wa 3.
Oh yes.
Mwezi wangu wa kuzaliwa.
Mwezi wako wa kuzaliwa. Watu wananiroga.
Wewe ni roho, sio mtu wa kawaida. Unaweza ukatabiri sasa. Profesa.
Hivi naweza nikatabiri?
Tabiri nabii.
Naona mko tayari niachane hii ngoma nitabiri kesho.
Tabiri nabii.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kuanzia mwezi huu wa 3. This is January. Then is February. Then after there is March. Look at me. God, Mungu ameniambia amebadilisha historia yako kuanzia leo.
Oh yes.
Na unaenda kuolewa.
Oh yes.
Sawa eh?
Amen.
Na unaenda kuwa na uchumi mkubwa.
Amen.
Hata hii kazi unayofanya sio kazi ambayo unaridhika nayo.
Ni kweli.
Ha?
Sio kazi niliyosomea.
Ni kazi ngumu. Umesomea nini?
Record management.
Record management. Lakini kazi unafanya kazi ngumu, mshahara mdogo.
Ni kweli.
Na unatamani Mungu nipe kazi, Mungu nipe kazi.
Nimeona nakupa kazi mkononi.
Amen.
Kama ungesema amina nikupe hiyo kazi kwa haraka.
Amen.
Kama ungesema amina nikupe hiyo kazi kwa haraka.
Amen.
Kama ungesema amina nikupe hiyo kazi kwa haraka.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Mungu akukumbuke na ndugu zako.
Amen.
Na Mungu akukumbuke na familia yako.
Amen.
Umewahi kuota unapambana kwenye ndoto?
Juzi nilikuwa napigana na mtu.
Ulikuwa unapigana na mtu?
Ndio.
Kwa sababu wanakuja wanajaribu kukustrike. In the spiritual realm. Sasa hivi niachie huo mchezo, mimi ndio nitakuwa na watu wanga. Sio?
Amen.
Ungeshangilia ndio wapigwa na kupiga unajua.
Amen.
Hivi hivi naweza nikaongea na wadada nyumba?
Ongea nasi nabii.
Sema fire.
Fire.
Ambaye communicate msabari. Mama, Mungu wangu, onjeni muone kwamba Bwana yu mwema.
Amen.
Na anaheri yule mtu anayemtumaini.
Amen.
Wangapi wanamtumaini Bwana? Pokeeni wema.
Amen.
Pokea wema wa Bwana. Pokea.
Amen.
Pokea wema wa Bwana.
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 Napokea.
Baba akukumbuke. Una matatizo yote ya tumbo?
Ndio. Ndio.
Tumbo linakuaje?
Wanasema hormones zimezidi. Hormone imbalance zinanisumbua mara kwa mara.
Zinakusumbua.
Ndio.
Kwa hiyo unatoka damu.
Na wakati wa period inaumwa sana.
Unauma sana mpaka unaishiwa nguvu.
Yeah, wakati mwingine naazimia. Nakuwa na desturi ya kwenda kuchoma sindano hospitali.
Nilivyokugusa hivi Mungu akaniambia gusa tumbo.
Oh yes.
Na nikaona una matatizo ya tumbo.
Oh yes.
Natangaza kumfungua kwenye tumbo lake.
Amen.
Natangaza kumfungua kwenye tumbo lake.
Amen.
Umeniambia una mtoto mmoja, nilivyoshika hivi nimeona tumbo limezaa mtoto wa kike.
Ni wa kike.
Ni wa kike?
Ndio.
Daniela.
Daniela.
Hey! Hey! Tabiri nabii.
Hey!
Nabii.
Mkono wake si mfupi, anafanya kwa ukubwa. Mungu anatenda kwa ukubwa. Wasomi wanashangaa, madaktari wa dunia wanashangaa, imekuwaje mwenye ukimwi amepona? Imekuwaje mwenye kansa amepona bila dawa?
Baba ananiambia Amebadilisha historia ya binti yangu.
Amen. Amen.
Pokea historia mpya. Simama nyuma yake. Oh Jesus. Mwinue tena juu. Lete hapa. Mwinue tena juu. Lete hapa.